Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema 15, Biblia inasema kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha, akawauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kwa kuhifadhi watoto wanaume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari, hao nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wakawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake wakisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Tamko likatamkwa na mfalme, mtu mkubwa, akasema kuna kitu tunakitafuta,
Ndiyo.
lakini kitu hiki lazima tuwatende kwa akili. Tutembelee kwenye mahospitali, tuzungumze na wakunga, maana wakunga wanaaminika, wanawasaidia wanawake wanaojifungua. Tuongee na wakunga.
Ndiyo.
Wakati mtoto akitaka kuzaliwa akiwa mwanamume, mkunga na amuue. Akiwa mwanamke na aachwe hai. Haleluya.
Amina.
Kalenda ikaandikwa, ikapitishwa. Ashukuriwe Bwana wa majeshi.
Kristo aliye hai.
Ikaenda kwa watu waliokuwa wanamcha Bwana. Wakasema, sisi hatuwezi kumwaga damu isiyo na hatia.
Ndiyo.
Sisi tumeokoka, tunampenda Bwana, tunaenda mbinguni, hatutaua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ameongea bosi wetu ni sawa, ametoa amri ni sawa, anatupa mshahara ni sawa, anatupa nyumba ni sawa, lakini kwa hili tutamkosea Jehova.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo mama.
Hatuko hospitali kwa ajili ya kuua wanawake, tuko hospitali kwa ajili ya kusaidia wanawake.
Yes.
Wakunga wakawaacha watoto wa kiume hai. Bosi akawaita, akawauliza, kitu gani kinaendelea hapa? Nilitoa tamko, nilitoa waraka, nikasema watoto wa kiume wauliwe, lakini nashangaa nimeambiwa katika wodi kadha wa kadha, huko Mwananyamala, huko Temeke, huko Muhimbili, Aga Khan, kuna watoto wa kiume.
Ndiyo.
Wakunga wakasema, mfalme uishi milele, ni kwa sababu wanawake wa Kiebrania ni hodari, wana nguvu, si kama wa Misri. Tukidea kwa pia karibu tu tayari ameshajifungua mwenyewe. Tunauaje bosi? Bwana asifiwe.
Amina.
Akasema sawa, hiyo imekwama. Naandika waraka mwingine, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa atupwe mtoni, aliwe na mamba, aliwe na nyoka, afe maji, ili mradi afe. Musa mtumishi wa Bwana akazaliwa wakati wa tamko hili kubwa.
Musa alivyozaliwa, Musa akafichwa. Mama yake akamficha, akamweka ndani, akafunga madirisha, akafunga milango, akakaa kimya. Mwezi wa kwanza kimya, mwezi wa pili kimya, mwezi wa tatu kimya. Akasema, hali ni mbaya, mtoto analia, itajulikana nimeficha mtoto na mimi niwepo miongoni mwa wanaotimiza amri ya mfalme, naenda huko huko mtoni. Si ya Bakatala.
Ndio.
Lakini hakwenda mtoni kama mtu wa kawaida, alikwenda mtoni kama mtu wa mafunuo, alikwenda mtoni kama mwanamke wa Kiebrania.
Ndio. Yes.
Wanawake wa Kiebrania wana hekima ya kiungu.
Ndio mama. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Ukiwa katika maombi, wakati wa shida, wakati wa kilio, Bwana huleta majibu hapo hapo kwenye maombi.
Hapo. Yes.
Bwana, hili limenishinda, hili lina utata, hili siliwezi, natokea wapi? Bwana atafanya njia pasipo na njia.
Ndio mama. Yes.
Akachukua kisafina, akipaka lami, akampeleka mtoto wake wa kumzaa aliyekaa miezi 9. Wa baba niwaambie, kubeba mimba miezi 9 ni kitu kinahitaji neema ya Mungu.